Shalom, shalom, Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana popote pale unazidi kunifuatilia na kufuatilia mafundisho ambayo tunashare kila wakati kwa channel hii, na niwakaribishe sana wapendwa. Mungu awabariki sana popote pale unanifuatilia. Ni Nelly Deborah na mambo ya nyakati za mwisho, na leo hii nimeweza kuleta somo ambalo tunataka tujifunze sote pamoja, na nilipopata hili somo nikaona ni vyema niweze kushare na nyinyi pia muweze kujifunza na kwa pamoja tuweze kurekebika. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kugusia ama tunaenda kuona vile mwanadamu anaogopa aibu kuliko dhambi. Bwana asifiwe. Natumai umenipata. Tunaenda kujifunza jinsi ama tunaenda kuona jinsi mwanadamu anaogopa aibu lakini haogopi dhambi. Bwana asifiwe. Huwezi nielewa saa hizi, lakini nitakapoingia katika somo ndani, hapo ndipo utaweza kupata message na kuelewa ninachomaanisha ni nini ninaposema kwamba mwanadamu anaogopa aibu lakini sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuende katika somo hili, lakini wacha tumpe Mungu kwanza kibali, kipaumbele katika yote ambayo tunafanya nini, tunayatenda. Maana Biblia inasema kwamba tusiyategemee mawazo yetu, bali tufanye nini? Bali tumkumbuke Mungu kwa kila jambo tunalolifanya ili apate kutuonyesha njia inayostahili. Kwa hivyo wacha tuende mbele ya Mwenyezi Mungu tukaweze kuomba kibali mbele ya Mwenyezi Mungu, na pia kama tunavyojua nahitaji mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu pia akaweze kutuongoza na maarifa na hekima ya mbinguni. Kwa hivyo tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme na Bwana mabwana, Alfa and Omega na mwanzo tena mwisho, ninakuja mbele zako wakati huu Bwana, nikikushukuru kwa wakati huu na kwa muda huu Bwana ambao umeweza Jehova Mungu wangu tena umeweza kuweza kutuandalia neno Bwana ili tuweze kujifunza Bwana. Ninasema tu asante Bwana kwa muda huu ambao umenipa mimi na hata Bwana huyu msikizaji ambaye Bwana ameweza Bwana Mungu wangu Jehova kuacha kazi zake zote ili Bwana akaweze kusikiza Baba neno hili ili apate kuepuka na mitego za ibilisi. Baba, ninaomba ulinzi wa damu ya Yesu Kristo juu yake Bwana. Ninaomba pia Bwana Yesu Kristo, ninaomba Bwana ukampe maarifa na hekima Bwana Mungu wangu kadri anapozidi kusikiza neno hili Bwana, ili akapate Baba kujawa Baba na maarifa na hekima Bwana na kujua jinsi na namna ya kuepuka mitego za ibilisi. Na mimi ambaye Bwana umenichagua kuwa chombo ambacho naweza kunitumia Bwana kuweza Bwana kulipokeza neno hili, ninaomba Bwana mwongozo wako, ninaomba Bwana unijaze Baba na unitumikie. Roho Mtakatifu akapate kuchukua nafasi ya kuniongoza. Roho Mtakatifu atawale kinywa changu, atawale fahamu na mawazo na kunipa maarifa na hekima zaidi Baba ambayo ninaenda kutumia katika ninaenda Bwana kutumia Baba kuweza Bwana Mungu kulipeana neno hili Bwana, na kila nguvu zote zitakazokuja kinyume ninakemea katika jina la Yesu zikapate kushindwa, nikiomba ulinzi wa damu ya Yesu Kristo katika neno hili na hata kwa yule ambaye ananisikiza na mimi ambaye Bwana umenitumia kama chombo ili nikaweze Bwana Mungu wangu Jehova kufikisha ujumbe huu, na ni katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo Bwana Mungu nimeweza kuomba na hata kuamini. Amen. Kwa hivyo jinsi nimeweza kusema awali mpendwa, ya kwamba mwanadamu anaogopa aibu lakini sio dhambi. Na kabla tujaenda pale, nitaenda moja kwa moja, tutaanza na kitabu. Unaona? Ama wacha twende hivi. Unaona, nimesema ninaposema wanadamu wengi, tuseme kwamba sisi wanadamu tunaogopa aibu lakini sio dhambi. Kwa sababu dhambi zote ambazo sisi tunazifanya, zile dhambi zimeambatana na aibu. Lakini sisi tunachokipa kipaumbele sana katika maovu na dhambi ambazo tunafanya, tunapatia kipaumbele sana aibu. Mtu anaaibika anapofanya dhambi, anaaibika, lakini aonei haya kuhusu zile dhambi anazozifanya. Bwana asifiwe.
Aonei haya zile dhambi anazozifanya, bali anaona haya kuaibika machoni pa wanadamu wenzake. Na naweza kusema katika hilo jambo ya kwamba anamwogopa mwanadamu kuliko Mungu, kwa sababu unapo aibu mtu anaoneanga aibu, yani inapokuja kwa aibu mtu anakuwa anamwogopa mwanadamu mwenzake. Na inapokuja kwa dhambi, kuogopa dhambi, pale unakuwa unaogopa nani? Mungu. Bwana asifiwe. Nataka niupeleke moja kwa moja kwa kitabu mahali ambapo mwanadamu alianzia kuogopa, kukuwa na uoga na haya ama aibu, lakini sio dhambi. Bwana asifiwe. Haya, ambatana nami katika kitabu cha Mwanzo. Tunaenda kusoma Mwanzo mlango ni ule wa 3, tunaenda kusoma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na hadi mlango ule wa 10. Tunaenda kusoma haya 10 za Mwanzo 3. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile tunda ya mti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kuyala, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema tusiyale wala tusiyaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakaye kula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajua ya kwamba uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustani, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Bwana asifiwe. Hapa tunaona ya kwamba ni ule wakati ambapo baba yetu Adamu alipofikia anguko lake. Na katika ile anguko lake tunaona ya kwamba yeye aliogopa aibu, bali hakuogopa dhambi. Kwa sababu tuanze kwanza na Hawa. Wakati nyoka alipokuja kumwambia Hawa ya kwamba mmeambiwa msile ule mti na mkila matunda, msile ule mti kwa sababu mkila mtakufa, Hawa akakubali. Lakini nyoka akamconvince, akamwambia kwamba hamtakufa bali mtakuwa na maarifa. Na pale tunaona kwamba Hawa alikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuanguka katika jaribio, ambaye ni mwanamke. Na alipoanguka katika dhambi, hakuhofu dhambi. Unaona? Kitu ya kwanza, Mungu alikuwa ameambia kwamba mkila mtakufa. Alikuwa ameogopa kifo. Lakini wakati nyoka alimwambia kwamba sio kukufa, utapata maarifa, hapo uoga wake ukatoka. Hakuogopa kwamba nitakuwa nimeenda kinyume na Mungu, ambayo ni dhambi. Unaona, dhambi ilikuwa ni ameenda kinyume na Mungu na maagizo ya Mungu. Hilo ndio kitu ambacho kilikuwa inafaa Hawa aogope. Lakini tunakuja kupata hapa, Hawa aliogopa kifo kwa maagizo ya Mungu. Hakuogopa agizo la Mungu ya kwamba usiguze ule mti ulio katikati ya bustani, wala kuula wala kuusongea. Hakuogopa agizo la Mungu. Kilichomtia Hawa hofu ilikuwa ni kufa. Na pale ambapo Ibilisi alipokuja pale akasema ya kwamba hautakufa, akatoa akatolea Hawa ile hofu ya kufa, akamwambia sio kufa, Utapata maarifa na hekima. Hawa aliweza kufungua macho yake na akaona kweli ule mti ulikuwa unapendeza, ulikuwa mti wa maajabu, na akaweza kunyoosha mkono wake akachukua akala. Na mara kwa mara moja pale Hawa, Adamu naye akakuja akampa. Adamu naye anachukua ile tunda, kwa sababu Hawa amemwambia kwamba hatutakufa, tutapata maarifa. Adamu naye hakuona kwamba kile ambacho inafaa niogope hapa ni Mungu, sio kifo, ni maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Inafaa niogope maagizo ya Mungu. Adamu naye alichukua tunda akala. Pale tunaona ya kwamba kifo kilikuwa kinafanya tu wanaogopa, lakini sio agizo la Mungu. Na leo hii ni mambo ambayo yanaendelea miongoni mwetu. Tumeagizwa na Mungu kuambiwa kwamba tusifanye hili, tusifanye hile, tulifanye hile. Lakini tunaona kwamba sayansi ya ulimwengu huu imekuja kureplace. Unajua sayansi ya dunia hii ndio huyo shetani sasa, ambaye aliingia katika bustani kumdanganya nani? Hawa. Ndio huyo huyo shetani aliye katika ulimwengu huu amejiinua kama maarifa na hekima ya dunia hii kupitia sayansi na teknolojia, ambayo sasa imekuja. Mtu kama tuseme kwamba mfano saa hizi mwanamke ameambiwa, Biblia iko kinyume na mwanamke kupanga uzazi. Tumeambiwa kwamba tusipange uzazi. Unaona, kwa sababu Mungu agizo lake ilikuwa ni mzaane mkajaze uzazi, mkaijaze nini? Dunia ama ulimwengu. Hilo ndilo lilikuwa ni agizo. Unaona, tukaagizwa kwamba tusiue. Lakini shetani naye akakuja akaweza kuambia mwanamke ya kwamba, akaambia sasa tuseme kwamba akaambia wanandoa, mkizaana zana watoto mtakuja kulea aje? Atakuja kuambia wengine, wewe sasa saa hizi unataka kuenjoy, unataka kuenjoy maisha, unataka kuenjoy maisha ya ngono, lakini utakuja kupata mimba. Kwa hivyo kuweza kuficha aibu ya mimba, basi utumie nini? Vipanga uzazi. Saa hizi watu wanapanga uzazi, watu wanaua watoto, na Mungu alisema tusiue. Hatuogopi lile agizo ambalo Mungu alituagiza tusiue, kwa sababu kupanga uzazi, unapopanga uzazi, upanga uzazi niseme kwamba upanga uzazi umeleta ni njia ya kuangamiza, ni njia ya mauaji. Kwa sababu yeyote anayepanga uzazi, iwe umepanga uzazi kupitia mpira, wale watoto wote ambao umeweka kwenye mpira ukawatumbukiza chooni, tayari wewe umeangamiza. Kama ulimeza vidonge, kama ulichukua shindano, ama ulijiwekea vijiti vile ambavyo wanaweka hapa kwenye mkono, tayari wewe umeangamiza. Na kumbuka tuliagizwa kwamba tusiue, na kila atakayeua, damu ya yule aliyemuua tutadaiwa mikononi mwetu. Kwa hivyo Ibilisi alijua kwamba hawa nikitaka wadaiwe damu ya mikono yao, wacha sasa niende kufanya nini? Kuagaza. Mungu alisema wazaane wakafanya nini? Wakaujaze ulimwengu. Na mimi wacha nilete, wacha niinuke na upanga uzazi, nionyeshe maisha ni magumu. Na pia unaweza kuenjoy maisha, lakini ujikinge na ile aibu ya wewe kupatikana na mimba kabla ya wewe kuoa na kuoleka. Bwana asifiwe. Unaona, sasa imekuja kufika wakati sasa kuseme kwamba vijana na wasichana wameweza kuengage themselves katika mahusiano kabla ya wao kuoa na kuoleka. Na ndiposa waweze kuna kitu ambacho weni hawaoneangi ile aibu. Hawaoni kwamba kujihusisha katika tendo la ndoa kabla ya kuoa na kuoleka ni dhambi. Kile ambacho wanaona dhambi, kile ambacho wanaona ya kwamba kilicho kigumu hapa ni aibu ya mimi kupata mimba, ya mimi kupata ugonjwa. Wanaogopa ugonjwa na nini? Na mimba. Bwana asifiwe. Wanaogopa ugonjwa na mimba.
Na ndio maana sasa pale watakuja kuficha hiyo aibu, wanaificha kupitia mipira na kupitia kupanga uzazi. Na hapo tayari wameingia nini? Kwenye mauaji. Na hapo tayari wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa hawaogopi dhambi, dhambi za uzinzi na usherati. Hawaogopi zile dhambi za uzinzi. Unaona? Hawaogopi zile dhambi za usherati ambao wanaofanya. Lakini wanachoogopa wanadamu, wanaogopa aibu. Tuseme kwamba saa hizi mwanandoa, tuseme watu wameoana wawili, mwanaume anatoka nje, unaona sasa mwanaume anapotoka nje, yeye aoni aibu. Aoni kwamba, unaona sasa, no, mwanaume anapotoka nje ya ndoa yake, ama mwanamke anapotoka nje ya ndoa yake, kile anachofia ni aibu ya yeye kujulikana. Na kuna vitu ambavyo vinaweza kumfanya ajulikane. Amejua kwamba ni mimba ama ni ugonjwa. Ama wakati mwingine anajua kwamba ni ile kuonekana tu ya kwamba anafanya kile ambacho anafanya ule uzinzi. Unaona? Uzinzi. Sasa kile atakachofanya utapata kwamba atajificha kwa kupanga uzazi, atajificha kwa mpira, na wakati mwingine anaenda wakati ambapo watu hawaoni, kwa siri. Lakini kitu ambacho aogopi ya kwamba dhambi za uzinzi. Yeye aogopi dhambi ambazo ni uzinzi. Aogopi dhambi, anaogopa aibu. Bwana asifiwe. Na ndio maana saa hizi uzinzi umekuwa ni mwingi sana. Watu wana hofu ya dhambi za uzinzi. Watu wana hofu ya aibu, wao kuonekana, wao kujulikana ya kwamba wanazini, wao kujulikana ya kwamba wamebeba mtoto ambaye si wa mume wake, amebebeshwa mwanamke mwingine mtoto, yale ako katika ameoa. Hayo ndio mambo watu wanaogopa. Kuogopa kupata magonjwa na maradhi. Hiyo ndio linakuwa tishio sana kwa mwanadamu. Lakini mwanadamu haogopi dhambi ambayo sasa ni uzinzi. Haogopi dhambi ambayo ni usherati katika hili. Bwana asifiwe. Tunaangalia kwamba Mungu alipotokea katika shamba la Edeni pale kwa nani? Kwa Adamu, baada ya yeye naye kukula, walianza kufunguka macho, wakaona dhambi zao. Bwana asifiwe. Walianza kuona kwanza hawakuona dhambi. Wacha niseme kwamba walipofunguka macho walijiona wako uchi. Na katika ile uchi kitu walichokiona ni aibu. Ndio maana nimesema kwamba mwanadamu anaogopa aibu lakini haogopi dhambi. Adamu walipogundua ya kwamba wako uchi, waliaibikia ule uchi. Kitu hatua ya kwanza yenye walifanya ni kuchukua matawi na kujitengenezea nguo na kisha kujificha. Hawakuona ya kwamba wamekosa, wapige magoti waombe rehema kwa Mungu kwa kwenda kinyume na maagizo yake. Waliona tu aibu. Bwana asifiwe. Wao waliona aibu. Hawakuona zile dhambi walizokuwa wamezitenda. Wakajitengenezea matawi wafiche uchi wao. Na kisha baadaye waliposikia sauti ya Mungu, badala ya wao kuanguka chini kifudifudi waambie Mungu tumekosa, walijificha, walionea aibu uchi wao. Ndio hapa tunaona kwamba katika mstari wa 8 inasema kwamba kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana asiwaone. Unaona, walijificha kwa sababu ya haya. Angalia mstari wa 9 unasema kwamba Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Sikia vile Adamu alijibu. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Unaona, Adamu alijificha kwa sababu ya uchi wake. Adamu alijificha kwa sababu ya uchi wake. Hakujificha kwa sababu amekosa, ameenda kinyume na maagizo ya Mungu.
Ilikuwa inafaa Adamu, Mungu alipomuuliza Adamu uko wapi, aseme nimejificha kwa sababu nimekukosea Bwana. Nimejificha kwa sababu ya dhambi na maovu yangu. Siwezi stahimili kuangalia uso wako. Nimetenda uovu, nimeenda kinyume na mapenzi yako. Laiti Adamu angerespond hivyo, tungalipata msamaha, hatungefikia mahali ambapo tulifikia. Na ndio maana tumezaliwa katika hali ya kiadamu. Mwanamke mwanadamu, kwa sababu ni uzao wa Adamu, tumebeba zile jinsi za Adamu. Tumeweza kuibeba ile hali yake, uhalisia wake, yale madhaifu yao tuliko nayo. Ibilisi akajua kwamba sasa huyu si atazaa, amezaa uzao wako na ile DNA ya nani? Ya Adamu kwenye damu yao. Sasa pia nami vile niliweza kumdeceive Adam, kumdanganya Adam na Hawa, nitafanya hivyo hivyo uzao wao. Adamu aliogopa uchi, aliogopa aibu ya uchi. Hakuogopa kwamba amemkosea Mungu kwa kuto kuyafata maagizo ya Mungu, kwa kuvunja, kwa kwenda kinyume na maelekezo na yale ambayo Mungu alimwagiza. Na ndio leo hii sisi tunaogopa aibu. Tunaogopa aibu, bali hatuogopi kwamba tumemkosea Mungu na kwenda kinyume na neno lake, kwenda kinyume na mapenzi yake. Angalia mtu saizi, tuseme kwamba mwizi anapoenda kuiba, aogopi kwamba kuiba ni dhambi. Anaogopa kupatwa na kuuawa na kufungwa na kupelekwa jela. Ndio maana akifanya kazi yake ya wizi anafanya kwa siri, atafanya usiku wakati ambapo watu hawamuoni, kwa sababu anaogopa aibu. Anaogopa asionekane, anaogopa asijulikane, anaogopa asije akapatwa, akafungwa ama akaangamizwa, akatiwa aibu kwamba yeye ni mwizi. Hiyo ndio kitu anaogopa mwizi. Lakini aogopi dhambi ambazo ni nini? Aogopi yale makosa ama dhambi ambazo ni wizi. Bwana asifiwe. Natumai unanipata. Mwizi aogopi wizi ambao ni dhambi, ni kinyume cha Mungu, kwa sababu tuliambiwa kwamba tusiibe. Wakati mwingine uko mahali tunaamua kuibia wenzetu, kuko pale kazini, hauna ile hofu ya Mungu ya kwamba kuiba ni dhambi. Kile tu ambacho unahofia, mdosi asinipate, kampuni nisitambulike kwa kampuni kwamba nimechukua hiki ama nimeiba, mimi ni mwizi katika kampuni. Unaogopa kupatikana kwa kampuni umeiba kwa sababu utaachishwa kazi, kwa sababu utaaibika, kwa sababu utaambiwa ulipie yale yote ambayo umeyafanya. Lakini uogopi kwamba kile ambacho unakitenda ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Hauogopi hukumu na ghadhabu ya Mungu itakayokuja nini juu yetu. Sisi wanadamu hatuogopi hukumu na ghadhabu ya Mungu itakayokuja juu yetu. Kile ambacho tunaogopa ni aibu. Na unajua aibu, tunapoogopa aibu kumaanisha kwamba tumewainamia wanadamu wenzetu na kuwaogopa wanadamu wenzetu kuliko Mungu. Kwa sababu vile vitu vinavyotufanya kwamba vile vitu ambavyo tunavyo, yani ile aibu inakuwa tunaogopa mwanadamu asitujue hali yetu na uhalisia wetu, kwamba sisi ni wizi, sisi ni wezi. Wewe ni mwasherati, wewe ni mbakaji, wewe ni shoga, wewe ni nani. Sasa hizi vitu naona tunaficha kwa sababu hatutaki tupate aibu machoni pa wanadamu wenzetu. Hatutaki tuonekane wabaya machoni pa wanadamu wenzetu. Hatutaki tupate punishment kutoka kwa wanadamu wenzetu. Lakini hatuhofu ya kwamba tutahukumiwa na Mungu, ya kwamba hizi dhambi zitaleta hukumu juu yetu. Hatuhofii roho zetu na roho zetu na nafsi zetu. Mara kwa mara tunahofia mwili, kwa sababu unapohofu, unapokuwa na aibu, unajaribu kutetea mwili, lakini roho yako inakuwa hatarini, ambaye itahukumiwa kulipia matendo na maovu ya mwili. Bwana asifiwe.
Unaona? Tunakuwa mwili, roho huwa inalipia maovu ya mwili. Lakini mwili umekuwa ukiuficha kwa aibu. Umekuwa ukiuficha usiadhibiwe na mwanadamu. Umekuwa ukiuficha usitolewe hukumu na mwanadamu. Lakini sasa ile mwili ambao umekuwa umeficha imeweka roho yako hatarini, kwa sababu ile roho itatolewa hukumu na Mungu. Ile roho itaadhibiwa na Mungu. Ile roho itashtakiwa na Mungu. Na itashtakiwa kwa maovu na dhambi zilizotendwa na mwili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo laiti sisi tungejua kwamba kabla hujafanya kitu usiangalie aibu. Angalia, je, hili ninalolifanya ni sawa machoni pa Mungu? Yaani kwa mambo yote ambayo tunayafanya inafaa tumpe Mungu kipaumbele. Je, hiki ambacho ninachokifanya ni sawa na Mungu? Ni sawa na maagizo ya Mungu? Basi ukishapata ni kinyume na mapenzi ya Mungu, tuache. Hapo ndipo Ibilisi ameinuka miongoni mwetu kutuonyesha kwamba kile ambacho inafaa tuogope ni mwanadamu. Tuogope kupata aibu. Tuogope kufungwa, kutolewa hukumu na mwanadamu. Lakini Mungu achana na yeye, ambaye sasa ataihukumu roho itakayolipia maovu ya mwili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa kila kitu tunachofanya, unaona kama saizi hata tusema kwamba tunaposengenya, wewe unasengenya, unamsengenya mwenzako asikii, na unasema yale maneno utaki hata watu wengine wasikie, kwa sababu wakisema watafanya nini? Utaaibika, utawekwa wazi, utashambuliwa, utapigwa. Lakini uogopi kwamba utatoa hesabu ya kila neno ulilolitamka, ikiwemo ni hizo vitina. Na atakayelipia hiyo maneno unayosema, atakayelipia vitina vya kinywa chako ni roho yako. Kwa hivyo ikiwa tungemwogopa Mungu kwanza, basi tutakuwa mahali salama. Hapo ndipo tutakuwa tumeshinda nani? Ibilisi. Manake ni katika kitabu cha ni kile kitabu cha, tukiingia katika kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari ule ni wa 20. Sorry, sio Luka, dakika moja. Warumi. Jamani, mbona nina nini ninakuwa confused na hii. Dakika moja niangalie and then nitaweza kufanya nini? Kuwaelezea kwa nini your scripture. Wacha niangalie kwanza so that ninaposema I'm sure of what I'm speaking about, I'm talking about. Kwa hivyo tunaona kwamba mwanadamu mara kwa mara, mwanadamu amekuwa ni mtu ambaye anaogopa tu hofu, anaogopa aibu, anaogopa kuhukumiwa na mwanadamu wenzake, anaogopa hukumu za mwanadamu, lakini haogopi hukumu za Mungu. Unaona, haogopi hukumu za Mungu. Na Biblia inasema kwamba Yesu akasema kwamba nitawaonyesha ni nani mtakayemuogopa. Tumuogope mwanadamu, umuogope Mungu ambaye ana uwezo wa kuua mwili na kuiachilia roho yako jehanamu. Mungu ataua huo mwili ambao unautetea, na hiyo roho Italipia maovu ya mwili ambao sasa itarushwa jehanamu. Ikiwa tungelifahamu hili wapendwa, basi inafaa tufanye nini? Tuache kuogopa aibu, bali tumwogope Mungu. Ikiwa Adamu na Hawa wangeliogopa Mungu, waogope yale maagizo Mungu aliwapa, basi awangeanguka. Akungekuja kwa anguko kwa baba yetu Adamu, na kila kitu kingekuwa sawa. Hapo ndipo Ibilisi angeshindwa kwa mwanadamu. Lakini Ibilisi alifaulu kwa mwanadamu pale ambapo anguko lilikuja kwa Adamu. Adamu kwa kuhofia aibu, aibu ya uchi wake, aibu ya yeye kukufa ikiwa atakula lile tunda. Manake Mungu alikuwa amemwambia kwamba utakufa ikiwa utakula mti wa ile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, hata ukiguze wala kusongea, maana ukifanya hivyo utakufa. Sasa walikuwa na ile hofu, walikuwa na ile hofu ya kufa, hawakuwa na ile hofu ya onyo na maagizo ya Mungu. Hawakuwa na hofu ya maagizo ya Mungu na kutii amri za Mungu. Wakati Ibilisi alikuja tu na kuwatolea hilo kifo na kuambia kwamba hakutakuwa na kifo, bali kutakuwa na mema ambayo ni maarifa na hekima, mtakuwa kama Mungu. Wakasema aha, kumbe ndo hivyo. Wakatupilia mbali Mungu, wakafata sasa ya Ibilisi. Na leo hii tumetupilia mbali injili ya kweli, tumetupilia mbali injili inayotuambia ukweli, inayotuonya, inayotuambia kweli ya Mungu, kwa sababu injili ya kweli ni injili ambayo mchungaji ama mtumishi wa Mungu anaonya kanisa, anaonya watoto wa Mungu kupitia neno kweli. Yaani unalitoa neno likiwa pure, kwa sababu kila kitu ambacho Mungu ametuonya kiko kwenye Biblia. Biblia inatuambia, yaani Biblia ni kitabu tulichopatiwa kiwe msingi wa maisha yetu, kitufanye sisi tuishi sawa na mapenzi ya Mungu. Kuna pale ambapo Mungu amesema usitende hili, na kuna pale ambapo Mungu amesema litende hili, linanipendeza, hili halinipendezi. Lakini wachungaji wa Mungu wamekuwa kipaumbele kulitapeli neno la Mungu, wamedilute neno la Mungu. Hawaogopi zile roho na nafsi zitadaiwa juu ya mikono yao. Wanachoogopa ni wao kupoteza fungu la kumi, ni wao kupoteza sadaka, ni wao kupoteza umati wa watu. Hicho ndicho watumishi wa Mungu wanaogopa. Bwana asifiwe. Wanaogopa kupoteza umati wa watu, jinsi Adamu aliogopa kufa akakataa kuyasikiza maagizo ya Mungu. Watumishi wa Mungu wamekataa kufuata maagizo ya Mungu ambayo ni neno la Mungu na kulisema kweli jinsi lilivyo. Wamedilute neno la Mungu kwa sababu ya sadaka, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya vitu vya dunia hii. Wamehofia kuvipoteza, wamehofia kupoteza maisha ya raha. Wengine wamemhukumu Mungu, wamekataa kufuata maagizo ya Mungu, wamejiunganisha na Ibilisi, wameingia katika maagano na yule mwovu Shetani, kwa sababu wamehofia maisha ya shida na tabu hapa duniani. Wamehofia kuwa viwango vya chini. Wanataka heshima na madaraka. Hawataki watu waone hivi hivi, wanataka watu waone pale juu, lakini hawaoni kwamba ni dhambi. Roho na nafsi zao ziko hatarini. Hawamwogopi yule ambaye atakuja kuwa mwili ambao wanautengeneza kwa mali na vitu vya dunia hii, kwa uongo wa Ibilisi, na kisha ile roho yao iweze kuachiliwa jehanamu. Bwana asifiwe. Mungu aturehemu sasa. Mungu aturehemu sana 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 sisi watoto wake, maana tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tumeacha maagizo ya Mungu, tumekataa kuihofu sauti ya Mungu, tumekataa kuhofu sauti ya Mungu na kuyafata yale maagizo ambayo ametuambia. Tunahofu vitu vya mwili, tunahofu aibu, tutapoteza hili, tutajulikana, tunataka turidhishe mwili, lakini vile vitu ambavyo tunavitumia kuridhisha mwili ni dhambi. Kwa hivyo sisi tuko tu katika turidhishe huu mwili na tujifiche, Tufiche aibu ya yale ambayo tunayatumia kuridhisha huu mwili, lakini roho zetu zinaomboleza. Unajua, laiti Mungu angeonyesha watu uhalisia wa roho zetu, tuone vile zina feel. They are very sad. Roho zetu ziko very sad, kwa sababu they know they are going to pay for every evil that the body is doing. Roho yako italipia kila maovu yote mwili ulifanya. Mwana mwili ndio shetani anautumia, na mwili utarudi udongoni mahali ulitoka. Lakini roho itakapotaka kumrudia yeye aliyeitengeneza, ataikataa na ataiambia utalipia maovu ya mwili na kuiachilia jehanamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue ya kwamba tunaweza epuka adhabu za wanadamu, tunaweza epuka aibu machoni pa wanadamu, lakini hatutaepuka, roho zetu hazitaepuka aibu ya Mungu atakaitia. Roho zetu hazitaepuka adhabu ya Mungu. Roho zetu hazitaepuka hukumu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hazitaepuka kamwe, hazitaepuka. Sisi tumeamua kwamba wacha turidhishe mwanadamu, wacha tuinamie mwanadamu. Mwanadamu na amekuwa kipaumbele sana kwa mambo yote ambayo tuyafanya, kiasi ya kwamba hatutaki aone aibu zetu, hatutaki aone yale maovu ambayo tunafanya, hatutaki tuone. Tunataka sisi turidhishe tu mwili, lakini mwanadamu mwingine asijue kile ninachokifanya. Lakini Biblia inasema ya kwamba yeye sio kipofu, anaona ya sirini, hata yaliyo ndani ya vilindi vya moyo wako, hata yale ambayo unapanga. Mwanadamu hawezi kujua kile umepanga, lakini Mungu anajua yale yote umefanyia. Umeenda kwenye guest, ukazini, hakuna mwanadamu mwingine alijua kati ya ule mlizini naye na wale wenye kwa guest, kwa sababu pia nao ndio kazi ya kuficha wazinzi, na kila mtu atahukumiwa, aliyemficha mzinzi, aliyemfungulia mlango mzinzi, na aliyempatiana mwili wake. Kile kitanda na ile guest itakuja kudai hukumu, haki itakuja kudai haki, na itakayolipia ni roho, ni roho. Bwana asifiwe. Ni roho zetu zitakazolipia maasi na maovu yote ambayo tunayafanya. Adamu angelikubali kwamba Mungu, nimejificha kwa sababu ya maovu na dhambi zangu, basi mwanadamu wa leo angelikuwa sasa anahofia, anasema kwamba Mungu, kujificha kwangu si kwamba nimeaibika, kwa sababu ya dhambi na makosa na maovu nimekutenda. Ibilisi ameinuka kama teknoloji. Wengi wameficha maovu, tunaficha. Yaani tuseme kila kitu ambacho tunafanya hapo wanadamu, Ibilisi ameweza kukua nyuma yake kutuonyesha ya kwamba we can make ourselves comfortable na kisha tuweze kuficha aibu yetu ili mradi tu turidhishe tamaa ya mwili. Wengi wetu tunaridhisha tamaa za mwili. Tuko tu, yani tuko after kuridhisha tamaa ya mwili na kuficha aibu ili tusijulikane, ili tusionekane, ili tusihukumiwe. Unaona, ili tusihukumiwe. Na hivyo vyote tunavyovificha, tunavificha machoni pa mwanadamu, kwa sababu Mungu hawezi ficha chochote. Tumeshuhudia wanadamu, hapo ndipo Ibilisi ametufikisha.
Uko pale ofisini ama kwenye kampuni, umewekwa kama mwazina, mweka hazina. Unajua mimi nina ukarabati wangu wa kufanya mahesabu, nitaibia kampuni pesa fulani na kisha nitafanya fanya hivi, hakuna vile watajua. Mradi nimepata pesa, nimetimiza vyote ambavyo nilikuwa ninataka kufanya, mipango zangu zitimie. Unaona? Nionekane mtu wa maana. Nimejenga nyumba, nina gari. Lakini ujue kwamba kuna yule aonaye kwa siri amekuona. Yule ambaye alikuagiza ya kwamba usiibe, tuviheshimu vya wengine. Tumeenda kinyume na maagizo ya Mungu. Kizazi cha Adamu kimeenda kinyume na maagizo ya Mungu, jinsi Adamu alienda kinyume na maagizo ya Mungu. Hakuzingatia maagizo ya Mungu. Hakuzingatia onyo ya Mungu. Alichozingatia pale, yani sasa ni kukufa hapa, sitaki kukufa. Mimi sitaki kukufa. Ibilisi alipokuja kumwambia hutakufa, akasema sasa niko sawa. Nitaenda hedi niende kukula, niguze lile tunda. Hawa akaguza akakula. Adamu na yeye badala ya kufikiria, ndio huyo amekula. Na ndio hivyo hivyo leo hii sisi tuko hivyo. Mungu ametuonya, ametupa maagizo, ametuambia jinsi inafaa tuishi, jinsi ambavyo inafaa tuishi hapa duniani. Lakini Ibilisi ameleta utapeli, amedanganya watu. Kama saa hizi Biblia inasema kwamba mwanamke asivalie vazi la mwanamume na mwanamume asivalie vazi la mwanamke, na kila afanyayo hivyo ni chukizo mbele ya Bwana. Hiyo ni agizo Mungu ametupa, na anapofanya hivyo ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Ibilisi naye amekuja amesema, kuna suruali za wanawake, msijali. Suruali ya mwanaume na suruali ya mwanamke ina utofauti. Ina utofauti. Wengine amewaambia kwa sababu ya baridi. Baridi ni nyingi, jiwekee. Unaona? Wanaona kuridhisha mwili, wanataka kuridhisha tamaa za mwili, wavalie ile longi iwabane, ndiposa sasa wakitoka kule nje waweze kuangusha wanaume katika usherati, katika uzinzi, waweze kuexpose mili zao. Mwisho wa siku wameridhisha tamaa zao, lakini roho yao italipia maovu ya mwili. Hatuogopi Mungu. Hatuogopi Mungu kamwe. Hatuogopi Mungu kamwe. Tunachotaka ni kuridhisha tu tamaa za mwili, kisha tufiche aibu, tuepuke na hukumu machoni pa wanadamu, ama hukumu utokao kupitia mikono ya wanadamu. Lakini tujue hatutaepuka hukumu za Mungu. Hatutaepuka hukumu za Mungu. Hatutaepuka ile aibu tutaipata malangoni pa mbingu, pale kwenye lango la mbinguni. Tutaaibishwa, tutaambiwa ondoka, sikujui. Hapo ndipo roho yake itaibika. Hapa duniani umeficha aibu, lakini pale roho yako itaficha aibu, kwa sababu itakuwa kwenye screen, itashuhudia kila kitu na itakanwa mbele ya malango ya mbingu. Roho yako itakanwa pale kwenye lango la mbingu na kuambia kwamba ondoka, na kuangushwa jehanamu. Ikiwa tutalizingatia hilo, basi ni wakati ambapo inafaa tubadilike. Sote tumepungukiwa na hili, kwa sababu we are born in Adamic nature. Tumebeba uhalisia wa Adamu. Tulizaliwa na uhalisia wake, uko ndani yetu. Na Ibilisi amejua hivyo, kwa hivyo amejua kwamba tuna madhaifu ya baba yetu Adamu, na sasa ameinua technology, ameinuka kama technology sciences.
Kuangamiza uzao wa Adamu, kwa sababu alijua nikiinuka hivyo watakuwa wataabudu wanadamu wenzao ambaye atakuwa ni mimi, na mwisho wataangusha kuzimu, Jehanamu, ili mimi na wao tuteketee kwa pamoja, kwa sababu Ibilisi ashatolewa hukumu. Kwa hivyo mpendwa, kuna neema, kuna neema imetupata. Unajua afadhali sisi tuko tofauti na Ibilisi. Sisi tunayo neema, neema ya kutengeneza iliyokuja kupitia kifo cha Yesu msalabani. Kuna neema ya damu Yesu Kristo. Ikiwa tutanyenyekea na tutubu, basi Mungu ni wa rehema na neema, atatusamehe na hata kutuondolea udhalimu wetu. Tutubu, tutengeneze. Na kabla tujalifanya jambo, tujaribu sana. Tujaribu sana kuliwaza na tumpe Mungu kipaumbele kwa yale yote ambayo tunayawaza kuyafanya na kuyatenda. Before you take action, think twice. And the first thing and the first step, ama mahali ambapo mawazo yako inafaa ianguke kwanza ni kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Je, what I'm about to do, does it please God? Does it give me favor in the eyes of God? If not, we need to run. Biblia inasema kwamba tumkimbie shetani. Shetani ni uovu wa dunia hii. Unaona? Shetani ni uovu wa dunia hii. Not tumkimbie shetani, tumkemee shetani naye atatukimbia. Inafaa tumkemee. Inafaa tumkemee. Tukemee mawazo mengine ambayo anatupandikizia ndani. Kuna zile sauti anapandikiza ndani wakati unataka kufanya jambo, unataka kufanya dhambi, lakini sauti yake inakuwa zaidi zaidi. Inafaa tuchukue fursa kukemea zile sauti zinazotuelekeza, sio tuzipatie nafasi ili turidhishe mwili. Unajua ile sauti inakuja, kwani wewe hutaki kuenjoy maisha? Unataka kuwa tu mfungwa hivyo? Awe fanya, mradi hakuna mtu atakuona. Hakuna mtu anakuona. Na hakuna hata hakuna mtu atajua utifanya hivi. Wewe fanya, nenda enjoy maisha. Kama ni kwenye klabu, wewe toka. Mama atajua, baba atajua, utarudi. Ulale, kesho anakuona uko hapa. Unaona? Hiyo sauti inakwambia mpaka unaifuata, unaenda unafanya, mwisho wa siku roho yako italipia. Alafu amefanya watu kukuwa na ile ignorant ya kutubu. Amefanya sikio lako kuwa kiziwi. Unapoambiwa you don't want even to listen. Unaambia mtu akikuja kukuambia unajua ile klabu unaenda ni mbaya, nasema wewe wacha kunikatizia, wacha kunini, wacha kunipimia hewa. Wacha nipumue, wacha nipumue, wacha niutumie uzazi wangu. Inakuanga ni kitabu cha Ecclesiastes inasema kwamba ndio uenjoy ujana wako, lakini ujue utalipa mwisho. Tumepatia uhuru wa kuenjoy hapa duniani, lakini tuenjoy kwa namna inayopendeza Mungu. Mungu ametuweka huru, lakini iwe kwa namna tunayompendeza Mungu, kwa sababu tukienjoy kiholela holela hivi tutalipia ile raha na nasa tulikuwa nazo, tutalipia. Kwa hivyo Mungu aturehemu sana. Wapendwa, tunyenyekee. Ninajua mimi nimepungukiwa kwa hili kwa sababu I was born in Adamic nature. You were born in Adamic nature. Una ule uhalisia wa Adamu. Kwa hivyo nimepungukiwa, umepungukiwa. Na Roho Mtakatifu amelileta hili kwa neema ili tujifunze na tujue kwamba lile anguko aliloangushwa baba yetu Adamu, hilo ndilo nasi tumeweza kuangushwa. Kwa hivyo tunayo neema, tutengeneze. Na Mungu atusamee sana, aturehemu na atusaidie mimi na wewe Tuweze kutengeneza. Kwa hivyo mpendwa, ni mengi sana, mifano ni mingi, kila maovu, yani hii ambalo nimelisema hii imesimamia kila mifano yote, inaweza kuwa ni inabeba maovu yote ambayo tunayafanya hapa duniani. Na tujue tu mwisho ni kuliridhisha mwili, tufiche aibu, na mwisho roho yetu iweze kulipia maovu, ambapo sasa tunaambia kwamba hatukumwogopa Mungu, kisha ataua mwili, mwili urudi kwenye udongo, na roho yetu itaachiliwa jehanamu. Kwa hivyo wapendwa, tafakari juu ya hili, lisikize, ulitafakari, ulitumie kabla hatujafanya nini, hatujahukumiwa, kabla muda kuisha. Na Mungu atusaidie, kwa sababu pia kwa matengenezo tunahitaji Mungu. Mungu atusaidie sana, atufanyie wepesi, tusiwe na mioyo migumu, bali atufanyie moyo wepesi wa kutubu na kutengeneza, na atusaidie sana tushinde mitego za ibilisi. Amina. Kwa hivyo ni kuombe mpendwa, share. Share na wengine, share na marafiki, share na kila mmoja, popote pale Roho Mtakatifu atakuongoza, ama popote pale uwezo wako utakufikisha, basi share, kwa sababu ni ujumbe ambao watu wengi, ujumbe ambao inafaa ufungue watu wawe na ufahamu kuhusu hili. Na unapofanya hivi, Mungu atakulipa. Utakuwa na injilisti, utakuwa umeokoa nafsi, umekuwa roho, na Mungu atakulipa kwa hilo. Kwa hivyo share as much as you can. And God bless you kwa kuchukua wakati wako na muda wako kuweza kusikiza na pia kusacrifice bundles zako, si bure. Mungu akuzidishie na kila wakati aweze kukufanikisha kupata bundles hizi ili uzidi kukula chakula kinachokupendeza. Barikiweni sana. Ni mimi Deborah Nelly na mambo ya nyakati za mwisho, na pia mzidi kuniombea ili Mungu anisaidie tuzidi kupata mengi na kujifunza mengi. Shalom.